Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, wakienda kulitafuta kombe la 5, huku nazungumzia kwenye upande wa FA, kombe la FA waliweza kuchukua mara mbili mfululizo, mara ya mwisho akiweza kumpiga mpinzani wake klabu ya Young African. Pia kwenye klabu bingwa barani Afrika mambo yakuwa mazuri kwa msimu huu, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondolewa mapema kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako pia wameweza kudhihirisha kwamba ubora wao upo maradufu baada ya kuweza kutembeza kichapo cha mabao 3-0 pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Red Arrows. Sasa unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wake, lakini ukiachana na hivyo ubora wa Bernard Morrison BM3 ambaye amekuwa akiweza kuendelea kuweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi, sio kwenye upande wa kimataifa, pia hata upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiweza kushuhudia mchezo wa mwisho akiweza kutoa assist ya bao, lakini mchezo uliopita aliweza kufunga mabao mawili. Sasa kitendo hicho kimekuwa kikiweza kumpatia umaarufu na kuweza kumuongezea nafasi ya kuweza kutakwa na vilabu vikubwa kabisa pia barani Afrika. Usifikiri Bernard Morrison na yale machachali yake yote, lakini pia kuna vilabu ambavyo vimekuwa vikiweza kumwania saini yake kuweza kutua ndani ya kikosi tofauti tofauti za timu hapa barani Afrika. Sasa kuna taarifa kuhusiana na mchezaji huyu wa klabu ya Simba. Unafahamu baada ya kuweza kumalizana ile kesi yake na klabu yake ya zamani kuhusiana na yale mambo ya kasi, tuachane nayo. Sasa unaambiwa kwamba mkataba wa Bernard Morrison na klabu ya Simba unaelekea mwishoni mwishoni kabisa, na unaambiwa kwamba alikuwa ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili tu kuweza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama mwenyewe. Unaambiwa kwamba Bernard Morrison kwa sasa bado hajaweza kusaini mkataba yeye na klabu ya Simba, ukiweza kushuhudia nyota wengine wakiweza kuongeza mikataba yao kama kina Ibrahim Ajibu, kina Jonathan Mkude, Shomari Kapombe, Shabalala, lakini kwa upande wa BM3 unaambiwa bado mambo ngoma ni nzito, huku Bernard Morrison akiweza kuhusishwa kuweza kujiunga na klabu kubwa kabisa kutoka kule nchini South Africa. Hapa nazungumzia Mamelodi Sundowns ambao amekuwa akiweza kumtafuta kwa muda mrefu kuweza kupata saini yake ya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo inadaiwa kwamba mpaka sasa hivi pande zote mbili kati ya Simba na Morrison hawajaanza mazungumzo ya mkataba mpya mpaka sasa, kitendo ambacho kinaashiria kwamba Bernard Morrison amegoma kuweza kuongeza mkataba mwingine, na kuna taarifa za watu wake wa karibu zikidai kwamba Bernard Morrison anaelekea kule Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kuhusiana na klabu ya Simba anaona kama ameweza kumaliza na kile ambacho alikuwa akiweza kukitaka ameweza kukifanikisha, kujiunga na klabu kubwa ili kuendeleza malengo yake. Sio jambo baya na sio jambo zuri, kwa sababu BM3 sasa hivi Ni miongoni mwa wachezaji wale nyota ambao wanatizamiwa ndani ya kikosi cha Simba, anapokuwa hayupo kidogo mambo yanakuwa kama vile hajakaa sawa. Umeweza kushuhudia kuna michezo ambayo anakuwa hayupo kidogo matokeo yanakuwa kama vile ni ya kusuasua. Baada ya kuweza kuondoka Chama, kidogo ameweza kuwa kama ni mrithi wa mikoba yake. Unadhani mpaka sasa kwa Morrison kutokujaza zile karatasi zake za mikataba kuna uashiria wa Bernard Morrison kuweza kuondoka ama itakuwaje? Unadhani ni nyakati sahihi kwa Morrison kuachana na Simba ama ni vipi? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.